A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye katumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwani, ndugu zangu, ama anwani yangu leo hii inasema liqa'ullah alkhalqatu thalitha, makutano yako na Mwenyezi Mungu sehemu ya tatu. Liqa'u khas, makutano yako na Mwenyezi Mungu ni makutano halisi kabisa. Bainaka wa baina Allah azza wa jalla, makutano yako haya yatakuwa wewe na Mwenyezi Mungu subhanahu subhana. Laqad khassa Allah tabaraka wa taala ameyafanya hayo makutano yawe ni khasi kabisa. Yuhasibuka fihi ala kulli saghirati wa kabira, ambao ni makutano yatakayo kuhesabia wewe mbele yake Allah tabaraka wa taala kwa kila dogo ulilolifanya na kwa kila kubwa ulilolifanya. Alkullu sawfa yalqa rabbah yawma alqiyama ala infirad, yote kwa yote, kwa hakika kila mmoja atakutana na Mola wake subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama ukiwa mpweke. Laqad arsalna ra'ayna min khalqataini sabiqataini anna lafdh fardan warada fil Quran thalatha marrat. Tumekushaona ndugu zangu katika vipindi viwili vilivyokwisha tangulia, na kama hujaona waweza kurejea huko ukakuta anwani zikisema makutano yako na Mwenyezi Mungu. Katika vipindi viwili tumekwishaona, katika vipindi hivyo tukielezea anna lafdhu farda, kwamba neno fardan warada fil Qur'ani thalatha marat, limetamkwa na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani mara tatu, ambayo hizo mara tatu ni hizi. Mwenyezi Mungu amesema katika Suratu Maryam aya ya 80, wanarithuhu ma yaqulu wa yaatina fardan. Kisha Mwenyezi Mungu akasema katika Suratu Maryam aya ya 95 akasema wa kulluhum atihi yawmal qiyamati fardan. Na katika Suratul Anbiyai aya ya 89 Allah akasema wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Kwa utaona neno farda limetamkwa ndani ya aya hizi tatu na limetamkwa mara tatu, na hapana tena neno farda baada ya hapo. Sasa basi, alajibu anna lafdh liqa'u Allah. Sasa maajabu kwa neno ya liqa'u Allah, makutano yako na Mwenyezi Mungu, warada fil Qur'ani thalatha marati aidha. Na hili neno liqa'ullah limezalika au limepatikana mara tatu katika Qur'ani nzima, ambazo hizo mara tatu Mwenyezi Mungu anasema katika Surat Al-An'am aya ya 31, qad khasira alladhina kadhabu biliqa'i Allahi hatta idha ja'atuhumus sa'a Hatta idha jaatuhum as-sa'atu baghtatan qalu Ya hasratana ala ma farratna fiha wa hum yahmiluna awzarahum ala dhuhurihim ala saa ma yazirun. Katika aya hii kumepatikana neno linaitwa liqaullah. Ama katika aya nyingine inayopatikana neno liqaullah ni katika suratu Yunus aya ya 45, pale Allah tabaraka wa taala aliposema wa yauma yahshuruhum kaan lam yalbathu illa sa'atan minan nahari yataarafuna bainahum qad khasira alladhina kadhabu biliqa'i Allah wama kanu muhtadin. Ndani ya aya hii pia kumepatikana neno liqaullah. Kisha aya nyingine ambayo ni ya tatu linalopatikana neno liqaullah ni Suratul Ankabut aya ya 5, asema man kana yarju liqaa Allah fa inna ajala Allahi laatin wa huwa samiun alim. Hadhihi alayati thalatha majmua arqamiha, asema hizi aya tatu jumla ya arqam zake 81, jumla yake ni 81. Kwa maana jumla ya arqam zake tumesema aya ya kwanza inapatikana katika suratu An'ami aya ya 31, kamata namba 31. Kisha tukaja suratu Yunus ambayo ni aya ya 45, kwa hiyo 45 jumlisha 31. Kisha aya ya tatu ni suratu Ankabuti aya ya 5, kisha jumlisha 5, zote utakuja kupata ni 81. Wa hadha aladad yusawi 3 fi 3 fi 3 fi 3. Hii idadi ya 31 ni sawasawa ukisema 3 mara 3 mara 3 mara 3, sawasawa na 81. Wa majmuu hurufiha 243 harfa, na jumla ya herufi zake hizi aya zote tatu utazikuta ni 243. Sasa wa hadha aladad, hii idadi ya 243 yusawi 3 fi 3 fi 3 fi 3 fi 3. 243 ni sawasawa ukasema 3 mara 3 mara 3 mara 3 mara 3. Hal tara amamaka alana ghairu raqami 3? Je, unaonaje? Utaiona ni namba 3 imetaradadi katika hali za namna hiyo, wakati maneno yenyewe neno farda yamekuja mara tatu, lakini neno liqaullah, makutano yako na Mwenyezi Mungu, yamekuja mara tatu. Na idadi tuzipata 3 mara 3 mara 3 mara 3 na kadhalika. Qif wataamali hadha an-nadhma ar-raqamiyya al-ajib. Hebu stop kidogo, afu uchukue tafakuri uone namna gani Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anavyopanga mpangilio wa maneno yake unaendana sambamba na mpangilio wa kinamba ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Warada lafdhu liqa'ullah, imetokelezea neno liqa'ullah fi lqur'ani thalatha marati fi thalatha ayati. Imejitokeleza neno liqaullah katika kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Neno hilo limejitokeza mara tatu katika aya tatu. Wa majmuu arqami hadhihi alayati thalatha yusawi 81. Na ujumla wa namba zile namba za aya hizo tatu, jumla yake unapata 81. Wa majmuu hurufi hadhihi alayat thalatha 243 harfa, na mjumuiko wa herufi zote hizi za aya hizi tatu nilizokuletea utazipata ujumla wake ni 243. Wayusawi, na hao hapo ni sawasawa na kusema thamin ihda wa thamanun fi thalatha, sawasawa na kusema 81 mara tatu. Subhanallah, utukufu ni wake Mwenyezi Mungu, namna gani anavyopangilia maneno yake yakiendana sambamba na mpangilio wa kinamba ndani ya maneno yake. Bal taamal, bal pia zingatia ndugu yangu, namna gani Qur'ani inavyoendana sambamba maneno yake na namba, zikithibitisha kwamba wewe utaenda kukutana na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ukiwa fardan, ukiwa mpweke kabisa. Bal taamal al-aya thalathat jayida, zizingatie hizi aya tena kwa uzuri zaidi. Man kana yarju liqaa Allahi fa inna ajala Allahi laatin wa huwa samiun alim. Suratul Ankabuti aya ya 5. Hebu zingatie hii aya. Lafdhu liqaa Allah, neno hili liqaullah, ajala Allah, neno hili ajala Allah, zingatia. Hadhihi hiya ahrufu liqa Allah, hizi sasa ni herufi za neno liqa Allah au liqa'u Allah. Angalia harfu lam, liqa'u Allah, harfu lam takarara fi hadhihi alayati 10 marat. Ona neno herufi inayopatikana katika hili neno liqa'u Allah au liqa Allah, herufi yake ya kwanza ni lam. Sasa hii lam imejikaririsha katika hizi aya mara 10. Katika hii aya mara 10. Harfu alfau, harfu alqaf takararat fi hadhihi alaya maratan wahida, herufi ya qafu imejikaririsha katika hii aya ya suratul Ankabuti mara moja. Harfu alfi takararat fi hadhihi alaya 9 marat, herufi ya alifu ikajikaririsha katika hii aya ya 5 suratul Ankabuti imejikaririsha mara 9. Harfu alhamza warada fi hadhihi alaya, herufi ya hamza imejikaririsha katika hii aya ya Ankabuti ambayo ni aya ya 5 maratan wahida, imejikaririsha mara moja. Lakini harfu alf takararat fi hadhihi alaya 9 marra, lakini pia herufi ya alifu ikajirudia tena ikajikaririsha mara 9. Harfu lam takararat fi hadhihi alaya 10 marrat, herufi ya lam ikajikaririsha mara 10. Sawa. Harfu hau takararat fi hadhihi alaya 3 marat, herufi ya he ikajikaririsha mara 3. Wa majmu'u takrari hadhihi alahrufu yusawi 53 marra, na mjumla wa hizi namba, yani 10 jumlisha 1 jumlisha 9 jumlisha 1 jumlisha 9 jumlisha 10 jumlisha 3, utaikuta majumuu yake yote ni sawasawa na 53. Ila madha yushiru hadhihi aladad, sasa idadi hii ya 53 inajulisha nini? Twende pamoja uweze kuyaona maajabu ya Mwenyezi Mungu katika mpangilio wake wa maneno yake sambamba na mpangilio wa kinamba ndani ya maneno yake, na kukuonyeshea kwamba utaenda kukutana na Mwenyezi Mungu ukiwa mpweke katika hali ya namna hiyo. Alana taamal ahrufu lafdhu ajal Allah. Hapa napo pia zingatia neno ajal Allah. Harfu alfu takararat fi hadhihi alaya 9 marat, herufi ya alifu yani ajala, Ajalallah, tunaanza na alifu. Herufi ya alifu imejikaririsha katika hii aya ambayo tumeisoma inayopatikana katika suratu Ankabut, inasema man kana yarju liqaa Allahi fa inna ajala Allahi laatin wa huwa samiun alim. Sasa herufi ya alifu ikajikaririsha mara 9. Harfu jim takararat fi hadhihi alaya marratain, herufi ya jim ikajikaririsha katika hii aya mara mbili. Harfu lam takararat fi hadhihi alaya 10 marat, herufi ya lam ikajikaririsha katika hii aya mara 10. Harfu al-alfu takararat fi hadhihi al-aya 9 marat, herufi ya alifu ikajikaririsha katika hii aya mara 9. Harfu lam takararat fi hadhihi al-aya 10 marati, herufi ya lam ikajikaririsha katika hii aya mara 10. Harfu lam takararat fi hadhihi al-aya 10 marati, herufi ya lam tena ikajikaririsha katika hii aya mara 10. Harfu al-ha takararat fi hadhihi al-aya 3 marati, herufi ya he ikajikaririsha katika hii aya mara 10, mara 3. Hadhihi hiya ahrufu ajalallah. Sasa hizi ndiyo mpangilio wa neno ajalallah. Takararat fi hadhihi alaya 53 mara, maana yake nazo zimejikaririsha mara 53 ndani ya aya hii. Kwa hiyo utaona ya kwamba neno liqaullah, makutano yako na Mwenyezi Mungu, katika aya hii ya 5 suratu Ankabuti, ujumla wa herufi zake zimejikaririsha katika hiyo aya mara 53. Halafu ajalallah, neno ajalallah herufi zake zimejikaririsha katika aya hiyo ya suratu Ankabuti aya ya 5 mara 53. Subhanallah. Ndiyo tukasema ila madha yashiru hadhihi aladad, idadi hii ya 53 inajulisha nini? Walakin inajulisha nini? Tamahal wala tataajal, tunasema tulia wala usiwe na papara, tulia, tutakueleza 53 inajulisha nini. Taamali mai hadhihi alayati thalatha, zingatia tena hizi aya tatu zinazosema hivi: wama asabaka min hasanatin famin Allahi wama asabaka min sayyi'atin famin nafsika wa arsalnaka linnasi rasulan wakafa billahi shahida. Suratu Nisai aya ya 79. Kisha aya nyingine inatakiwa uizingatie, inasema hivi: wa min ayatihi an yursila riyaha mubashirat waliyundhira waliyudhiqakum min rahmatihi waltajriya alfuluka biamrihi walitabtaghu min fadlihi wala'allakum tashkurun. Ni Suratu Rum aya ya 46. Kisha aya tatu tunaimalizia hapa, inasema ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu wanatajawazu an sayyiatihim fi ashabil janna wa'ada as-sidqi alladhi kanu yu'adun. Ni Suratul Ahqafi aya ya 16. Sasa ahrufu liqa'ullah, neno liqa'ullah, makutano yako na Mwenyezi Mungu, sawa. Takararati fi ayati al-ula 53 mara, herufi za aya ya kwanza, yani neno liqaullah herufi zake zimejikaririsha katika aya ya kwanza mara 53. Aya ya kwanza tunasema wama asabaka min hasanatin famin Allah wama asabaka min sayyi'atin famin nafsika wa arsalnaka linnasi rasulan wakafa billahi shahida. Sasa liqaullah ne herufi zake zimejikaririsha hapo mara 53. Kisha ahrufu ajalallah, neno ajalallah takararat fil ayati alula nafsiha 53 mara. Neno ajalallah herufi zake zimejikaririsha katika hii aya ya kwanza mara 53, ambayo hiyo aya ya kwanza tukasema wama asabaka min hasanatin famin Allah wama asabaka min sayyi'atin famin nafsika wa arsalnaka linnasi rasulan wakafa billahi shahida. Sawa? Kisha ahrufu liqa Allah, herufi za neno liqa'ullah takararat fi ayati thania 53 mara. Herufi za liqa'ullah zimejikaririsha katika aya ya pili mara 53, ambayo aya ya pili ni ipi? Tunasema wa min ayatihi an yursila riyaha mubashiratin waliyudhiqakum min rahmatihi walitajriya alfulka biamrihi walitabtaghu min fadlihi wala'allakum tashkurun. Herufi za liqaullah katika aya hiyo zimejikaririsha mara 53. Harufu ajalallah, herufi za neno ajalallah takararat fi ayati thania nafsaha au nafsiha 53 mara. Nazo ne herufi za neno ajalallah zimejikaririsha katika hii aya ya pili mara 53. Angalia maajabu. Kisha harufu liqaullah, herufi za neno liqa Allah zimetakararat fi ayati thalithat 53 mara. Nasema neno liqa Allah herufi zake zimejikaririsha katika aya ya tatu mara 53, ambayo aya ya tatu inasema ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu wanatajawazu an sayyiatihim fi ashabi aljannat wa'ada sidqi alladhi kanu yu'adun. Kisha harufu ajala Allah, kisha herufi za neno ajala Allah herufi zake takararati fil ayati thalithati nafsiha 53 marati. Kisha herufi za hizo za ajala Allah zimejikaririsha katika aya ya tatu mara 53. Alajib kull alajib, alajib kull alajib anna majmu'u kalimati alayati thalatha yusawi 53 kalima. Na maajabu sasa mengine ya hizi aya tatu, maneno yake yote ni sawasawa na maneno 53. Subhanallah. Ma ra'ayuka fi hadhihi alhaqiqati raqamiyya ad-damigha? Ipi rai yako sasa wewe katika huu hakika wa kinamba ulioenda kina zaidi katika matamshi yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, mpangilio wake wa maneno yake na mpangilio wake wa kinamba ndani ya Qur'ani yake, ikithibitisha utakuja kukutana na Mwenyezi Mungu ukiwa peke yako katika hali za namna hiyo. Hal yastati'u ahad, hivi anaweza mtu yoyote yule an yankiruha au yad'i aljahl? Anasema hivi kuna mtu yoyote anaweza akayakana maneno haya Mwenyezi Mungu, mpangilio wake? Yupo mtu yoyote anaweza akakana upangilio wa kinamba ndani ya Qur'ani kiujinga ujinga tu kulingana bimadluliha, kulingana na ule udalili zake jinsi zilivyo. Kisha akasema taammalul ajib, hebu zingatia maajabu mengine kama haya ninayokuletea kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Ilaika hataini alayataini min surati al-Baqara wal Anfal. Sikiliza aya zingine hizi, aya tatu na aya mbili kutoka katika moja kutoka katika Suratul Baqara na nyingine kutoka katika Suratul Anfal. Anasema ya ayyuhalladhina amanu sta'inu bis-sabri was-salati inna Allaha ma'as sabirin. Aya ya 153 Suratul Baqara. Ikisha aya nyingine nasema ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha wa rasulahu Watakhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Suratul Anfali aya 27. Sasa al-ayatul ula adada hurufiha 53 harfa. Aya hii ya kwanza katika Suratul Baqara herufi zake, maneno nini, herufi zake ni herufi 53, na harufu liqa Allah, na herufi za neno liqa Allah takararat fi ayati alula 53 mara, na maneno ya liqa, herufi za neno liqa Allah au liqa Allah zimejikaririsha katika aya ya kwanza mara 53. Harufu ajal Allah, herufi za neno ajal Allah zimejikararati fi hadhihi fi al-ayati al-ula 53 mara. Herufi za neno ajal Allah zimejikaririsha katika aya ya kwanza tulisoma aya 153 katika Suratul Baqara, zimejikaririsha mara 53. Maajabu mengine, ahrufu liqa Allah, ahrufu liqa Allah takararat fi al-ayati thania 53 mara. Herufi za neno liqa Allah zimejikaririsha katika aya ya pili ambayo ni katika Suratul Anfal aya ya 27 zimejikaririsha mara 53. Ahrufu ajal Allah takararat fil ayati thania 53 mara. Herufi za neno ajal Allah zimejikaririsha katika aya ya pili mara 53. Majmuu hurufi al-ayataini 114 harfa. Na ujumla wa herufi zote, ujumla wa herufi zote katika hizi aya mbili ni herufi 114. Naam, 114 huwa adadu suwarul Qur'anul Karim. Subhanallah. Tunasema idadi ya 114 ndiyo idadi ya sura zote zinazopatikana katika kitabu kitukufu cha Allah Tabaraka wa Taala. Ya ralawa. 23 huwa adada awami nuzuli alquran. Idadi ya 23 ndiyo idadi ya miaka ya kushuka Qur'ani kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Subhanallah. La astati'u al-kaffa ani as-suali, yani nashindwa kabisa, hata sijui niliweke vipi suali katika majambo kama haya. Min ay yati ba'dhum birjaraat ala takdhibi hadhihi alquran, nani ambaye anaweza kuleta upingamizi wa mpangilio wa maneno yake Allah tabaraka wa taala? Nani anaweza kuleta ushindani wa mpangilio wa maneno yake subhanahu wa taala? Innahu kalamullah la raib, hakika Qur'ani ni maneno yake Mwenyezi Mungu mtukufu na hayana shaka ndani yake. Inshallah tukutane katika kipindi kingine. Ni mimi ndugu yako Shekh Khamisi Suleymani, niseme dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.